Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti video ikimuonesha Diamond Platnumz akielezea kwamba alitaka muajiri Ali Kamwe katika moja ya midia zake, lakini Ali Kamwe alikuwa akipigwa zengwe sana, ila hakujua kwamba mipango ya Mungu ilikuwa Ali Kamwe aende Yanga.
Sio kile ambacho hakijafanikiwa kinakuwa labda ni mikosi. Hapana, Mwenyezi Mungu anapanga karata zake kwa maana nzuri. Ndugu Ali kabla ya kuwepo Yanga, mimi nilikuwa namtaka sana pale ofisini. Anapigwa zungu sana. Yaani kitu tunazungumza, profesa shamaliza mazungumzo, anapigwa zungu pale ofisini. Sasa anasema kwa nini anapigwa zungu? Naambia sasa bwana vipi bwana, mbona hujaja bwana? Huku kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anamwandikia kitu kikubwa zaidi. So mimi nakupongeza, kile inspiration kwa watu wengine. Sio kile ambacho kifanikiwa maana yake labda umebaniwa. Sio kile ambacho hakijafanikiwa kinakuwa labda ni mikosi. Hapana, Mwenyezi Mungu anapanga karata zake kwa maana nzuri. Ndugu Ali kabla ya kuwepo Yanga, mimi nilikuwa namtaka sana pale ofisini. Anapigwa zungu sana. Yaani kitu tunazungumza, profesa shamaliza mazungumzo, anapigwa zungu pale ofisini. Sasa anasema kwa nini anapigwa zungu? Naambia sasa bwana vipi bwana, mbona hujaja bwana? Huku kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anamwandikia kitu kikubwa zaidi. So mimi nakupongeza, kile inspiration kwa watu wengine. Sio kile ambacho kifanikiwa maana yake labda umebaniwa.